Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 7 2018. Leo katika kanisa tunamkumbuka Mtakatifu Antoni Maria Zakaria. Huyu Antoni Maria Zakaria ni nani? Alizaliwa kule Italia mwaka 1502. Baba yake alikufa akiwa mdogo na mama yake alimlea katika uchaji wa Mungu. Baadaye alienda shule na akasomea udaktari huko katika chuo cha uganga Padua, Italia. Lakini baadaye aliamua kuacha kazi ya udaktari na kuwa padre. Mafundisho yake yaliwavutia wengi, na pale alipokuwa anafanya kazi watu walikuwa wanaishi maisha ambayo si mazuri, lakini kutokana na mahubiri yake aliwarudisha watu wengi katika imani na watu wakaanza tena kuyaishi maadili kadiri ya Mwenyezi Mungu anavyotaka. Na baadaye alianzisha shirika la mapadre na masista. Lakini vile vile tunamkumbuka huyu Mtakatifu Antoni Maria Zakaria kwa kuanzisha ule utaratibu wa kuabudu masaa 40 mbele ya Ekaristi Takatifu, ikiwa ni kukumbuka zile siku 40 Yesu alizokaa kaburini kabla ya kufufuka. Tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia mtakatifu huyu tujifunze haya yaliyo mazuri kutoka kwa mtakatifu huyu, hasa kusali mbele ya Ekaristi Takatifu, lakini vile vile kuwafundisha watu wengine imani. Neno la Mungu linalotuongoza leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 17, na Injili inatoka Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusikilize neno la Mungu. Yesu alipanda chomboni akavuka akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu hali akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupoza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu yangu, somo hili linatuonyesha uponyaji Yesu aliyoufanya wa mtu huyu aliyekuwa amepoza. Alifanya tendo zuri, alimuonea huruma mtu huyu na kumponya. Lakini cha kushangaza, Mafarisayo wanaona kwamba ametenda kitu ambacho si kizuri, na kwamba kwa nini anamsamehe mtu huyu dhambi zake, yeye ni nani? Hawa Mafarisayo walikuwa ni wazi wanampinga Yesu, na labda pengine pia walikuwa hawajamtambua kama ni Mungu, na kazi yake kubwa ndiyo hiyo ya kuiponya roho, kuiokoa nafsi inayoumia na kuangamia. Yesu kweli ni mponyaji. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya tunazokuwa nazo, lakini kwa namna ya pekee na sisi tuige mfano wa Yesu kuwatibu watu. Kumtibu mtu inaweza ikawa kwa maneno yako, kumhudumia mtu au hata kumpa ushauri yule anayeteseka. Ni huduma unayoitoa. Lakini kwa namna ya pekee tuwakumbuke hata madaktari, manesi na wale wahudumu wa afya ambao wanafanya kazi ya pekee na pengine ngumu au katika mazingira magumu, wawe na moyo mkuu kuifanya kazi hiyo vizuri katika kazi zao hizi za kutibu watu. Nikutakie siku njema na baraka kwa yale yote mema unayoyafanya, na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.